Lakini unaiona hii kitu, huyu mwanamke anafunguka kwa sababu ya nguvu ya maombezi. Yeye mwenyewe alikuwa hawezi, alikuwa anahitaji mkono wa watu wengine wenye nguvu. Na naomba tukija kuomba, tukija kufanya maombezi kwenye maeneo yenu, msitupangie namna ya kuomba, tuacheni tuombe kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Msiuse hapa baba, punguza sauti, hatupunguzi nakwambia. Punguza kidogo, hatupunguzi. Ni Baba, katika jina la Yesu, wachawi wote waliologa hii nyumba, Baba tunawatumia moto, Baba tunawashambulia. Kumbe ni wa nyumba ya pili tu hapo, atajua mwenyewe. Harabashakara Baba, tunakata, tunafyeka, tunafungua tena milango. Huramanda, huramanda. Napenda hayo mambo, napenda yale vita vita, mapambano, napenda. Nakumbuka hapo nilishuhudia nilipokuja semina ya mwisho, mmoja mahali fulani Goba hapo, wala sio mbali, ana hardware, duka lake ni la hardware, masimenti manini manini. Lakini kwa zaidi ya miaka 2 watu wanapita pale wanasema hawaoni hardware, wanaona saluni ya kike. Yaani wanapita pale hawaoni hardware, wanaona saluni ya kike. Umeona hiyo kitu hiyo? Bwana we, tukaitwa we. Jamani, kuna tenda hardware imegeuzwa kuwa saluni ya kike. Sasa tunataka irudi kuwa hardware. Hiyo hatari na makomando 7 hapo. Tukashuka pale Goba pale. Yaani tumeingia kibabe pale ndani, maana tunamjua tuliyemleta pale. Katika jina tulipoingia mle ndani ilikuwa fujo, ni kindumbwe ndumbwe. Yaani mpaka tunamaliza tumeloa yale majipsamu yale tumeshayapaka usoni, hata tujui tumepaka saa ngapi. Hizi sijui spedi zimeanguka mle ndani, sijui misumari imeboa, yaani haieleweki. Mle ndani ni vagalant. Wote waliologa hii kitu tunawatumia moto. Mlichimbia ardhini, mlichimbia baharini, mliweka njia panda, mliweka kwenye mawe makubwa. Tumetua hapa, tunatuma moto, tunashambulia, tunafungua ili duka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Manuizo yenu mlioyatamka hapa tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza ushuhuda huu, naupenda, sijawahi acha kuushuhudia, maana uliniongezea stamina ya kumwamini Mungu. Wakati tunaomba sisi hiyo siku kumewaka, kumekucha, ni vagalanti hilo duka yani. Na tuliona yule muuza duka yule anaweza akawa na huruma, tukamtoa nje, tukamwambia kaa huko nje usituletee ujinga, sisi tumeshakuja hapa kuomba, kaa nje kule pale. Moto, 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 moto. Sasa moto ulivyozidi kuwa mkali mle ndani, sisi tunatembea dukani, piga kwa jina Yesu, piga kwa Yesu, pigwa kwa jina Yesu. Tunasikia upande wa pili, ha! Pigwa kwa jina Yesu, ha! Mtu analia upande wa pili. Na tunasema hivi, tunachosikia ni kweli, ni mauzauza au namna gani? Tukiongeza tena, pigo, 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 unasikia ha, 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 ha. Tukasema ha, aka kamchezo kazuri aka, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Kumbe anayefanya hayo mambo ni duka la pili mwenzake, duka la pili. Maana ile laini yote na maduka matatu. Sasa huyu wa pili huyu ndo anamfanyia vimbwanga hivi mwenzake. Akatoka dukani Goba pale, sio kisa cha Mwanza, ni kisa cha Goba. Akatoka dukani, anazangaika pale, anapiga kelele, anapiga kelele. Yule dada akarudi ndani, anaambia mchungaji, nashindwa kumuelewa huyu mwenzangu, anahangaika, anakuja mlangoni hapa, anarudi, anakuja mlangoni hapa, anarudi. Tukatoka. Tulipotoka sasa, aha, yawezekana aliyekuwa anapiga kelele ndio huyu hapa. Nikawaambia makamanda, tuma tena moto, tuma tena moto. Hapa sasa tunaenda mbali. Kaambia baba, kuanzia kule kwenye chanzo kabisa, kuanzia kwenye ile madhabahu walioenda kuibadilisha hii hardware kuwa saluni, tunapiga kuanzia huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawashurutisha chochote mlichokipanda hapa, mmoja wenyewe kutoa. Yule dada akatoka dukani, amekuja pale anachimba kwenye mlango wa duka, anachimba, anatujamwambia chimba, tujamwambia njoo uchimbe. Yule mwanamke amekuja anachimba, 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 anachimba. Alafu alipomaliza akatoa fuvu la kichwa cha mbuzi. Fuvu la kichwa cha mbuzi limefungwa hii plastiki na maneno ya Kiarabu imewekwa mule, hizi nylons ambazo haziathiriki na udongo, imefungwa na maneno ya Kiarabu.
Katoa pale. Umeiona hiyo kitu hiyo? Umeiona hiyo kitu hiyo? Tukasema sasa huu ni uwanja wetu wa kuhubiri Injili. Baada ya vile tukamuingiza dukani kwenye hardware, tukafunga mule, pigisha sala ya toba pale, aokoke, toa zile pepo. Yule dada alikuwa na pepo sijawahi ona. Kuna watu wana mapepo, lakini kuna watu wana mapepo plus mapepo, ongeza mapepo mara mapepo ni mengi, yani lile ni jeshi. Kemea pale, kemea pale, na anatamka kabisa, tulipanga kumua, na alikuwa amalizi mwaka. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Ana nyota ya biashara. Yeye ni nani? Sisi hatuuzi, yeye anauza. Tulipanga kumwangamiza. Hina, hina, hina. Lakini unaiona hii kitu, hii kitu, huyu mwanamke anafunguka kwa sababu ya nguvu ya maombezi. Yeye mwenyewe alikuwa hawezi, alikuwa anahitaji mkono wa watu wengine wenye nguvu. Watu nyinyi wazuri wa kanisa la Ubungo, inapotokea changamoto ya mtu tutaibeba kama ya kwetu. Linapotokea jaribu la mtu, linapotokea pito la mtu, tunalibeba kwa jina la Yesu. Hata tunaposhirikishana, iwe ni kwenye kanda, iwe ni kwenye shemasi, iwe ni kwenye ibada ya familia, tunabeba kana kwamba tunapitia sisi. Yaani hiyo mnalibeba kama unapitia wewe. Baba, katika jina la Yesu, onekana pale, tokeza pale, tokeza pale, tokeza pale, fanya pale, tenda pale. Nampa Yesu utukufu.